Mambo vipi? Mimi ni Diamond Platnumz, Lama Simba Dangote. Kwanza kabisa, unajua mimi sipendaji kuvipa kipaumbele vitu vya kipuuzi. Yaani sipendaji kujibu upuuzi. Na ndio maana mara nyingi kukiwa kunatokea vitu vingi vya kipuuzi, mimi usikii nikiongea, nakaa kimya tu, naacha. So mwenye akili ataelewa ukweli, asiyekuwa na akili ataelewa ujinga. Lakini nafanya video hii kwa sababu tu ya mashabiki zangu ambao walikuja tarehe 7 Disemba Polo Club pale Nairobi kwenye show yangu, na kwa bahati mbaya hawakuniona nimeperform, na mpaka sasa hivi hawajui ukweli kwa nini mimi sikufanya show, kwa nini niliondoka. So kila mtu anatake advantage ya hiyo kitu, anakuja na story yake kila mtu. Huyu sijui sijalipwa, huyu sijui nimesusa, huyu sijui nini, vitu vingi. So I do this video maalum kwa mashabiki zangu waliokuja katika show kujua kwa nini sikufanya show. Kwanza kabisa mimi naheshimu sana kazi yangu sana, nawekeza sana kwenye kazi yangu, nafanya kazi kwa bidii na to me mziki siufanyi tu kwa sababu yangu, nafanya kwa heshima ya Afrika Mashariki nzima. Nilipotoka watu wajue kama huku kuna watu ambao wanafanya kazi sana, kuna watu wana uwezo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa tukiwakilisha vizuri sehemu tofauti tofauti. So nilitakiwa kufanya show tarehe 7 Disemba Nairobi kwenye Furaha Fest, na kama makubaliano yalivyosema tarehe 6 nilifika Nairobi nikiwa super excited na timu yangu nzima. Kuja wenyewe tuna shauku ya kuperform Kenya. Napenda kuperform Kenya kwa sababu Kenya wananipenda sana, na kila nikija kufanya show wananisupport sana, wanajaa, tunaimba, tunacheza, tunafurahi kwa pamoja. Hata show yangu ya mwisho, October 1st ilikuwa yani proper sana. It was a history. So nikaja super excited kwenye show, timu yangu nimejiandaa kila kitu. Siku moja before siku ya show, kesho yake nikafika kwenye venue uwanjani kama maelekezo yanavyotakikana. Mapema nimefika pale kufanya show as a headliner. Nimefika pale kwenye venue, toka nafika kwenye venue, nakumbuka nafika pale alikuwa anafanya show Khaligraph. Unajua mimi nikifika kwenye show sipendaji kuingiaga kwenye backstage. Napendaga kukaa kwenye gari tu. Yaani mimi nakaa zangu kwenye gari tu, nasikia raha kukaa kwenye gari. Toka nafika kuna vurugu chini ya stage kule zisizojulikana za sababu gani. Nimekaa kwenye gari ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu. Mimi nimekaa zangu tu nasubiria muda wangu wa kufanya show mwenyewe, nasema ukimaliza utanistua. Vurugu, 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 vurugu hazikauki. Watu wanafanya show. Meneja yangu akamuita organizer. Akamwambia mbona kuna vurugu nyingi? Kwani hujaandaa vitu vyako vizuri? Panga vitu vyako vizuri, ukiweka vurugu kwa sababu inakuwa sio salama kwa msanii wako. Basi akasema nipe dakika 10 tu, kile kitu nitakiweka sawa. Tumekaa, vurugu zinaendelea, zinaendelea, zinaendelea. Niko nimekaa upande huko kwenye gari yangu, nikahamisha upande mwingine. Nikasema hizi vurugu hizi zisije zikanisogelea mimi bure, kuja nihamie upande mwingine. Kahamia upande mwingine. Nasubiria muda wangu kwa show. Kaa, tumekaa, tumekaa, tumekaa kwa masaa mengi. Meneja yangu akamwita tena organizer. Akamwambia mbona vurugu hazishimaki, vurugu zikahamia tena upande nilokuwepo mimi. Anasema hizi vurugu umeona haziishi? Na msanii mbona hapandi kwenye stage, kuna nini kinaendelea? Msanii anapofika kwenye show anatakiwa akae lisali moja tu, baada ya lisali moja apande kwenye stage. Lakini sasa tushapita masaa mawili, msanii amekaa tu na kuna vurugu zinaendelea, na tunaonyesha gari sehemu nyingine, bado vurugu zinakuja huko. Hebu jaribu control situation yenu, sisi ni wageni hapa, hatutaki kuingia kwenye namna ya vitu vyote vya vurugu. Basi tumekaa, okay, mwandaji anasema dakika 10 tu kile kitu kitakaa sawa, dakika 10 tu, na pia msanii atapanda. Haya, tukakaa tena, mida inaenda sasa, kunaelekea kuwa alfajiri, yani alfajiri zapo kunafika saa 9, kunatakiwa kwenda asubuhi.
Manager akamuita mwandaaji akamwambia, msanii wangu amefika muda mrefu na amekaa sana. Lakini kwa bahati mbaya hata kufika hapa, kwanza tamasha lako kuna vurugu ambazo sijui za nini sasa zitusu. Kicha pili, sasa inafika saa 3 msanii wangu hapandi kwenye stage. Umeandaje event yako? Kuna taratibu gani? Akasema akamwambia inapoendelea msanii itabidi nimuondoshe kwa sababu usalama hamna. Na wewe ndio organizer, wewe ndio hapo takiwa upange vitu vyako vizuri. Akasema nipe dakika 10 tu basi atapanda. Haya, okay. Subiri. Na vurugu zitaisha. Dakika 10 zikapitiliza. Sasa tunaenda kuitafuta alfajiri, maana sasa inafika 9 hiyo. Kwa kweli meneja yangu kuweza kuruhusu tena mimi kuendelea kubaki pale. Kumwambia organizer kwamba mimi nadhani show yako haujaiandaa vizuri. Sababu toka tufike hapa kuna vurugu. Yaani mimi nilikuwa niko pale naona show kila msanii alikuwa anapanda chini kuna vurugu. Mimi mkaza kwenye gari naangalia tu. Upanda Zuchu kwa kuna vurugu, Rayvanny kwa kuna vurugu, sijui pale kuna kila msanii kwa kuna vurugu tu ambazo mimi sijui za sababu gani. Na sasa management yangu haikuweza kuruhusu tena mimi niendelee kubaki pale kwa sababu hali ya usalama haikuwa nzuri. Na for that tulimlaumu mwandaaji, tukamwambia mwandaaji, kwani event yako umeandaa vipi? Ungeandaa pasipokuwa na sasa vitu vya vurugu na nini, kwa sababu kuna mashabiki na sasa hivi sasa inaenda kwa alfajiri na msanii hawezi kupanda kwenye show alfajiri, watu watakuwa wamechoka. Pia hivi watu watakasirikia, wataona kama msanii labda amechelewa kuja kwenye stage, kumbe kafika mapema. Wengine watamuona na dharau, show haitakuwa pia nzuri kwa sababu sasa msanii atakuwa yani watu wamechoka, wamekuja muda mrefu, watu wamelipa fedha zao. So watu wanapolipa fedha zao lazima upange muda sawia wa show zinaendaje, nani anafika wapi, ndio mambo yanafanyika hivyo. Basi baada ya yule nadhani hakuweza kutimiza, basi kabidi meneja kuniondosha, kanirudisha hotelini. Niliumia kwa sababu I was so excited kuperform. Unapoambiwa na management kwamba itabidi turudishe hotelini, unaumia, but what can you do? Management ashakwambia muda sio, anakwambia mazingira sio mazuri. So sababu kubwa ya mimi kuondoka kwenda kufanya show ni tulifika pale mapema, tukakalishwa pale takriban masaa 3 pasipo kwenda kwenye stage, na pale kulikuwa kuna vurugu tu ambazo hatujui za sababu gani. So basi tukaondoka, tukaona organizer alipanga pengine kusema wakati mwingine akiandaa vizuri inshallah tutakuja. Sasa nimefika hotelini kesho yake, naanza kuona story tofauti kabisa. Mmoja msanii anasema sijui nilisusa kufanya show kwa sababu sikutaka yeye sijui atangulie, sijui wengine. Yani kwa kuna story nyingi za uongo ambazo kwanza zilinisikitisha sana. Unajua mimi ni mtu ambaye kwanza na mimi na heshima kwa kila mtu, mimi napenda kufanya mambo yangu, I don't have time for that. Unaelewa? Napokuja story kama hiyo kwanza nilisikitisha hapo bwana, nikacheka pia. Unapokuwa headliner tafsiri yake ni kwamba yani kuna wasanii wanatangulia, ushatangulia wewe ndio unafunga show. Lakini hata kufunga show kwenyewe sio unafunga show alfajiri. Hakuna headliner kufanya show yote saa 12 asubuhi au saa 10. Hamna hiyo show tena unafika unafanya show mashabiki wanapiga miayo. Oh, hamna hiyo kitu. Kwa hiyo the fact kwamba mimi nimekuja pale as a headliner, nilijua tu kuna wasanii wanakuja wanatangulia, watafanya show, baada ya kufanya show ndio wanafuata mimi. And I've been headlining kwenye nchi nyingi, ni sehemu chache sana mimi naweza nikaenda nisiwe headliner katika show chache, show zangu zote karibuni asilimia 90 na kwa headline. So mtu anapokuja anasema sijui nimemzuia asifanye show, kwanza naweza mimi kumzuia? Mimi mwenyewe mgeni, mimi mwenyewe sikupata nafasi ya kufanya show, ndio maana nikaona acha niondoke zangu. Malika pembeni kama kingine mimi nimelipwa pale. Nilipwa dola 150. Dola 150 ni zaidi nafikiria milioni 400 ya Tanzania. Siwezi kuja kwenye event alafu nikaforce nipande kwenye stage. Yaani boss ushanilipa mimi. Mimi nasubiri utakapokuwa tayari. Na kuangalia tu muda wangu, nikiangalia muda nikiona muda huu sasa sio mimi tena kwenda kwenye stage, naondoka zangu. Account nije sijui force, nilazimishe sijui kupanda hii. I don't do that. Oh, ushanilipa. Mimi nasubiria. Ukishindwa kufika kunipandisha katika tarehe tuliyokubaliana, naondoka zangu na hela yako na kwenda nimeila. Kwanza sina muda wa kulazimisha au sikumzuia mtu au kutaka kung'ang'ania kupanda kwenye stage au kumkataza mtu.
Yaani mimi ninapofika sehemu najua kabisa ndo maisha yangu yamekuwa hivyo. Napofika watu wataanza kufanya show, watafanya show, afu mimi nakuja namaliza show, anafunga show na headline, ndo maana kuwa headline. Sasa naanzaje eti kuchukia au kutokutaka msanii mwingine asiimbe kabla yangu au nikatae mtu asiimbe kabla yangu? I'll be stupid to do that. Kwa sababu yani how does it even make sense kwenye kichwa chako? As a headliner, tafsiri yake ni kwamba kuna wasanii wanaimba alafu unakuja unafunga kama headliner. So mtu anaamua kwenda kutengeneza story, kupata public, huruma ya public, kukutengenezea ubaya, kuzungumziwa, kupata kiki ambazo mimi naona ni nonsense kiniuliza mimi. Kwa sababu muziki unataka mtu ufanye kazi, sio kutafuta kiki kama hauna nyimbo. Na kingine sio mara ya kwanza wewe na we all know huyo mtu amekuwa akijaribu kufanya vitu tofauti tofauti kwenye online, kwenye provoke labda ili nijibu nimpe attention na nini. Mimi si focus nafanya mambo yangu tu. So nadhani that day mwenyewe ameona labda ni golden chance ndio aitumie. Kwa sababu hata clip ambazo unasema mimi nimemzuia, mimi sikuwa kwenye stage, alikuwa anaenda kupanda kwenye show za watu wengine ndio anamzuia. Show za watu wengine. Sasa atafuta clip ambayo akitokea meneja yangu kidogo tu aonekana alizuiwa. Sasa meneja yangu ataweza akasema hapa akaenda kwa sababu kuna Zuchu hapo kuna nani. But kila kitu nasema Diamond, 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 Diamond. Mimi sikupanda hata kwenye show. Na wakati mtu anaenda kupanda kwenye stage au ana force kupanda, alikuwa na force kupanda katika show za watu wengine, sio show yangu mimi. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye stage. How would you say si nimemzuia? Nimesusa show, nimeondoka. Yaani mimi kwanza kwenye maisha yangu natakiwa ujue kwamba yaani hakuna msanii naogopa. Unaona hichi kichwa hivyo, but nitawapa kitu kimoja msichokijua. Wasanii wa Tanzania tunapendwa sana Kenya. Sana. Na nashukuru wa Kenya for that. Kuna baadhi ya wasanii Kenya wamekuwa hilo jambo linawaumiza, wanachukia sana. Wamekuwa wakijaribu kufanya vitu vingi sana vya pengine kuua muziki wetu sisi tusipendwe. Ndio maana paka unaona sijui campaign za play 75% Kenyan music, sio Tanzania, kwa unapotokea na zeshi, yani kwa vitu vya mali tu kwa nini sisi tunapendwa na Wakenya sasa tuchukiwe na Wakenya? But hakuna baya tulifanya tuchukiwe. Muziki uko hivi, hawezi kumzuia DJ, mtu wa redio, sijui clubs wasipige nyimbo za mtu fulani, kwa sababu hiyo wao wale wanafanya biashara. Kwa hiyo wanaenda kutokana na public demand, watu wanataka nini ndio wao wanaviplay. Utawalaumu bure mashabiki kusema kwamba oh, msisikize nyimbo za Watanzania, msisikize nyimbo za Watanzania. Ni ngumu kumzuia mtu kama kitu anakipenda asikifanye. Njia pekee inaweza kukusaidia ni kuhakikisha unaboresha kazi yako, unaweka bidii na Mungu atakubariki, utasikilizwa. Mbona kuna mtu kama kina Khaligraph Jones, kuna Sauti Sol, wanapendwa, wanavuma ndani na nje ya nchi. Na wasanii wengine wengi washafa, kina Wahu, kina Nameless, wakina sijui kina Nonini, kina watu wengi wanapendwa na kufanya vizuri. So haihitaji kuzuia. Nitakupa mfano mmoja. Tanzania sisi ishakuja miziki mingi sana kudominate. Miziki ya Kongo, miziki ya Marekani, miziki ya Nigeria. Na sasa hivi kuna mapiano. Lakini ni ngumu sana kukuta eti wasanii sisi tunalalamika, zisipigwe nyimbo za Sauzi, zisipigwe nyimbo za Kongo. Hapana, hiyo haiwezi kusaidia. Unatakiwa tu kuongeza bidii na taratibu, shabiki mwenyewe atahamia upande wako. Ndio maana sisi tunachokifanya, zikija mziki mpya, kwanza tunajifunza, tunaongeza bidii na tunashirikiana nao. Ukishirikiana nao automatically mtu ataku, na ukijua kufanya, unafanya mziki wako na wao unaofanya. Automatically ukifanya mziki wako wanakupenda zaidi, na ukifanya mziki wao pia wanakupenda zaidi. Kwa sababu una relate nao zaidi. Imagine wakati wanatawala wa Nigeria, nilifanya nyimbo kama za kina Number One na kadhalika ambazo zimenipa nafasi kubwa sana. Na Davido. Imekuja mapiano sasa hivi. Nimefanya nyimbo Shughuli, nimefanya Koma Sava ambayo imenipa nafasi kubwa. Sasa mimi ningeamua ku hate, kuwachukia, isingenisaidia. Tunawakaribisha Wasauzi wanakuja nyumbani mara kwa mara.
Wa Nigeria wanakuja nyumbani mara kwa mara. It's all about love.